Za mwisho tukiwa tunaangalia yale ambayo yameandikwa ama ambavyo yalitakiwa yaandikwe ya kimichezo katika kurasa za magazeti mbalimbali mbali, lakini pia tukijadili yale ambayo yameandikwa na yamekuwa na tija gani, lakini pia yalikuwa yaandikwe kwa namna gani ili yaweze kuleta maana ile ambayo inatakiwa. Nikukaribishe sana na leo hii nipo na jopo zima la kurasa za mwisho, Jabir Bumbuli, Lastek pamoja na Felician. Karibuni sana.
Asante.
Mambo nasemaje?
Salama kabisa.
Weekend ya moto ya baridi?
Mambo sawa
Ah, moto moto sana.
Moto.
Wiki ya moto.
Kwa nini ya moto?
Ona, tutaongea vizuri.
Ah, ya moto, yani taarifa ni nyingi. Unajua sisi waandishi wa habari, habari zinapokuwa nyingi basi ni moto, kwa sababu kama hivi kuna Simba, Mo, usajili, sijui nani katoka wapi, Afcon ipo pale, yani tuseme kapu limejaa.
Muda ni mchache, mambo ni mengi.
Basi sawa. Moja kati ya vitu ambavyo naona havijabadilika, yani kwamba vipo katika mwendelezo wake ule ule, ni swala zima la usajili na kitu ambacho hakiepukiki kwa sababu ndio kipindi chenyewe hiki. Wanasema ni msimu wa matunda, hakuna nyani ambaye anakula karanga. Yani ni kipindi chake hiki, kwa hiyo hauwezi kuona taarifa za usajili zinakosekana kuandikwa na magazeti mbalimbali yakiongozwa na vichwa vya habari ambavyo vinaelezea usajili.
Hawezi kuepuka.
Striker Msauzi afunga usajili Simba, bilioni 1.3 za mwagwa kusajili na vitu kama hivyo. Magazeti mengi yameandika namna hiyo, lakini tujaribu kuangalia ishu kubwa ama ishu ambayo kwa kipindi cha hivi karibuni imekuwa ikichukua nafasi kwa kiasi kikubwa sana hasa ndani ya klabu ya Simba, ishu ya Mo, jinsi gani ambavyo magazeti yamepokea na kuweza kuiandika katika magazeti tofauti tofauti. Jabiri, naona umekolea kwelikweli hapo, kuna story naona imekushika.
Mimi hapa kitu kikubwa ambacho nilikiona nimekiangalia, na kama ulivyokuwa unasema habari za magazeti ya wiki hii, kama wenyewe wanavyosema waandishi wa habari, ni usajili. Sasa nilikuwa najitahidi kuangalia hizi habari mbili hapa kama unaziona. Moja hii hapa inazungumzia kwenye gazeti la Nipashe ambalo yuko Faustin. Ajibu tayari Simba saa 7 ya Gadieli aja. Umeona walikuwa wamezungumza, wamemweka Ajibu hapa kisaini mkataba wa Simba.
Ilikuwa ni Nipashe la Julai 4, okay.
Lakini ilikuwa gazeti la Alhamisi Julai 4, la juzi. Lakini angalia na hili gazeti la Habari Leo nao mbele huku kabisa habari kubwa ilikopo hapa ni usajili wa Ajibu wa mwibiwa Julio. Ina maana kina Lasteki waliweza kufanya mazungumzo na kocha wa zamani wa Simba na timu ya Kilimanjaro Stars, Jamhuri Kihwelo Julio, Mourinho, Tarantino Mourinho kumuulizia kuhusu swala la Ajibu, na nimeona nimesoma hii habari kwa ndani, ametoa taksi.
Alberto Tarantino Mourinho. Hapo chini pia kuna habari ya Gadiel na bado Yanga wata
Gadieli Yanga bado wavutana. Kwa hiyo kama ulivyosema na wenyewe walivyosema, yani magazeti yao yote karibuni yamejaa habari za usajili na hasa usajili wetu wa ndani wa ligi kuu. Pamoja nimeshangaa, nilikuwa naangalia hata gazeti lao hili, sioni wakizungumzia timu zetu za Tanzania zinazoenda kushiriki mashindano ya CECAFA.
Hapo sasa, na katika vitu ambavyo nilikuwa pia nataka tuje tuangalie kwa sababu CECAFA ndio inaanza leo na tuna timu Azam imeenda, KMC imeenda, lakini sioni au kwa sababu ndio wanasema mwanga wa tocha huonekani juani, yani kwa sababu kuna AFCON, kwa hiyo yani kwa watu CECAFA kama vile haionekani.
Anza, na tuna timu Tanzania mbili.
Tulikizungumza hiki, unakumbuka Bumbuli, wakati kuna mashindano ya vijana tukasema kwamba jamani, mashindano ya vijana hapa Chamazi. Sasa kule kuna uwezekano sababu ikawa ni Rwanda kwenda, waandishi wamechelewa, wanataka kwenda robo finali.
Hapana, ni kwamba inaripotiwa, lakini uzito wa tumezungumza mara nyingi sana kuhusiana na Azam. Uzito wa Azam umepungua sana, Azam FC umepungua sana kwenye media.
Licha ya kuwa mabingwa wa CECAFA wa Kagame wenyewe.
Ubingwa wenyewe wa zamani huo mpaka yani michuano yenyewe tunasahau kama ipo bwana.
Kachukua mfululizo. Kachukua mwaka jana hapa Taifa pale.
Kwa hiyo tunafikiria kwamba Azam uzito wake kwenye media umepungua kwa kiwango kikubwa sana. KMC ndo kwanza anajitahidi kuja aweze kuwa naye kuzungumzwa zungumzwa sana kwenye media kwa sababu ya unajua magazeti mengi sasa hivi wasomaji ni wale tunataka ni biashara hiyo. Habari hiyo ni biashara, watu wanunue. Kwa hiyo KMC haina mashabiki wengi, huwezi ukaipa mileage kubwa. Azam pia imeshuka, kwa hiyo huwezi ukaipa mileage kubwa mbele. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba habari za Azam kwenda kule na KMC zipo, lakini zipo kurasa za ndani. Na Jabiri atalalamika tu kwamba labda namna gani, kwa sababu Zinawekwa ndani, haziwekwi nje. Na Jabiri kawaida yake anataka zikae nje. Kwa hiyo nadhani huo ukubwa.
Jabiri alikuwa anafunua funua hapa.
Zipo, unaweza usione gazeti la leo lakini jana juzi zilikuwepo Azam.
Sasa leo ambayo ndio kick off.
Kickoff anacheza nani? Azam anafungua na nani? Au kama wanacheza wao kwa wao kule, manake sisi kwetu yani haina maile. Alafu CECAFA yenyewe ile michuano is almost dead. Hakuna kitu pale. Unaona? Haina thamani ile ambayo tulikuwa tunaitafuta.
Mimi napingana na Hasani, nitamjibu.
Ni kweli, yani kihabari michuano ya CECAFA imekufa, hamna kitu.
Haijakufa.
Imekufa kihabari.
Haijakufa.
Mimi naweza nikamtetea Hasani kwenye swala la CECAFA kufa, natokana na masuala ya kiutawala.
Na nikwambia kwa sababu gani imekufa?
Unasikia pale katibu amekaa hivi miaka mingapi sijui, takribani miaka anaitwa katibu wa kudumu
Katibu wa kudumu tushaanza kumuita sasa.
Sasa hilo
unavyosikia. Sasa hiyo ni moja ya problem. Unajua kwenye lazima kuna succession. Unatoka unamwachia mwingine, kazi ndo zinavyoenda hivi.
Unaleta mawazo mapya.
Anakuja na vitu vipya, maisha yanaenda. Yeah.
Na mimi naweza nikaungana na wenzangu kwamba michuano ya CECAFA ni
Inazidi kuongezeka sasa.
kama inapotea inakufa, kwa sababu hebu pata picha, haya mashindano kweli yangekuwa very serious tournament, Simba na Yanga zingeacha vipi kwenda? Kwa mfano, nisikilize kwanza, nisikilize, sikiliza point yangu. Sio tu Simba na Yanga, na mimi zipo timu nyingine. Gor Mahia nafikiri washiriki
Wapo.
wapo, eh?
Gor Mahia wapo, wapo TP Mazembe, wapo
Yeah.
Lakini mwisho wa siku tuseme tu ukweli ni kwamba hii michuano yetu ya ukanda wetu huu ni tofauti ukilinganisha na michuano mingine ya
Motema Pembe.
Mfano COSAFA.
kama COSAFA. Hii michuano ya kanda ni tofauti ya kwetu. Kila mwaka unavyozidi kwenda michuano yetu inazidi kushuka, kushuka kuanzia thamani, kushuka mvuto, inazidi kushuka. Ndipo naweza kaja kukwambia ndio sababu hata wadhamini hawaonekani kwenye michuano.
Sasa ngoja niulize swali.
Jabiri, kabla hujauliza swali lako, nikukumbushe mimi nikiwa mdogo mwaka 91 Zamoni Mogera, Hassan Afifu anafunga goli, Zamoni Mogera anafunga magoli mawili. Sports Club Villa anakufa uwanja wa Taifa 3 pale. Baada ya wiki tatu linakuja gazeti la Mzalendo. Tena tunaagiza, yamekuja gazeti la Mzalendo wiki tatu baadaye. Linakuja gazeti la Mzalendo, sisi ndio tunasoma habari kule kijijini kwetu Usoke kule. Lile gazeti lina mapicha Muhidin Issa Michuzi. Yani nilianza kuvutika na uandishi wa habari pale, nabandika ukutani na nini na nini. Ni michuano ambayo ukiniuliza wakati huo nikiwa mdogo, nazungumzia michuano mitatu mikubwa: ligi ya Tanzania, nazungumzia michuano ya CECAFA, nazungumzia Muungano.
Muungano?
Sasa hivi ukiniuliza, kwa sababu Muungano haipo, yani taanza ligi afu taanza kuzungumzia labda mambo ya Uingereza, ligi hivyo, kwa sababu CECAFA almost kwanza ile challenge yenyewe haina nguvu, yenyewe klabu haina nguvu.
Ligi ya mabingwa kule.
Kwa hiyo habari inategemea pia na awareness za watu. Sasa hivi ukizungumzia CECAFA wengi hawaijui kwa sababu imepoa.
Kuna kipindi Musonye alijitetea akasema kwamba CECAFA inauliwa na wana CECAFA wenyewe. Yaani haya mashirikisho ya huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati yenyewe ndiyo yanachangia kudidimiza CECAFA. Na nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni kipindi ambacho yalipelekwa Sudan na ikawa mashirikisho mengine yaona kwamba huko Sudan bwana, yani unajua kuna ile kudharau nani nguvu ya shirikisho fulani, unaona. Kwa hiyo akawa support ambayo inatoka kwenye mashirikisho mengine ikawa ni duni. Kwa hiyo akachukulia hiyo huo mfano Musonye na kusema kwamba mashirikisho ya CECAFA yenyewe ndio anachangia kuiua.
Kwa nini asi step down akakaa pembeni akasema bwana naua, tukae pembeni tuendelee.
Mimi nafikiri problem kubwa ni utawala.
Issue anaondoka, yani anachoona yeye Musonye kwamba anaondoka yeye, then who?
Wewe ondoka afu watu watakuja bwana.
Hakuna. Huwezi kusema hivyo. Huwezi kusema hivyo.
Mimi ninachosema hivi, mmeweza kuzungumza nyinyi wote kama waandishi wa habari na kutoa reference mbalimbali. Lakini sasa yale mashindano yatakuwaje na mvuto kama timu zingine hazishiriki?
Na kwa nini hazishiriki?
Kama zipo.
Jiulize kwanza hapo.
Kwani
Kwa nini hazishiriki?
Hazishiriki kwa sababu
Sasa timu kama inasema ishiriki kwa sababu wana tamasha lao la Simba Day, wewe unategemea
hapana.
Lasteki,
nini?
Unajua, sikiliza.
ngoja nikwambie. Sikiza, Jabiri.
Unategemea nini?
Tusimungunye maneno. Hawashiriki kwa sababu gani? Kwamba mimi nina tamasha langu la kitu fulani day, la klabu.
La club.
Sawa bwana. Hao viongozi wamethaminisha tamasha lao na hii michuano. Wakaona kwamba kwenda kule pengine itapoteza.
tunapoteza.
Sawa.
Hilo la kwanza. La pili, twende mbele turudi nyuma. CECAFA inahitaji mabadiliko. Mabadiliko, ngoja kwanza, mabadiliko kivipi? Hebu chukulia mfano michuano ya mwaka huu. Wamefanya timing yao ni mbaya.
Time yangu sio mbaya.
Timing yao ni mbaya. Sikiza nikwambie, what if
Sio time yangu mbaya. Tena unajua timing yao ni nzuri ambayo hiyo nakumbuka mtu kama Naweza kutoa reference. Siku moja nilikuwa nasoma makala ya Maulid Kitenge katika gazeti la Champion. Ambacho alikizungumza na ilikuwa kitu cha kweli, na mimi nilijitahidi kidogo kulinki na kufuatilia. Alikuwa anasema kwamba ifike wakati CECAFA wachezeshe mashindano haya kwa kuvisaidia vilabu vya ukanda wetu viwe vinakaribiana na mashindano ya vilabu barani Afrika.
CAF.
Aliandika Kitenge, aliandika makala nzuri, nakumbuka Champion. 2 years nani huko ago aliandika Kitenge. Akasema kwamba hii itaisaidia vilabu vyetu kabla kuelekea kwenye yale mashindano kuanza kujua na kupata matayarisho mazuri kuelekea kwenye timu yao. Natoa mfano na nyinyi waandishi tuzungumze. Mimi naamini kama mdau wa michezo kwamba mwaka jana Simba kufanya vizuri kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika na kucheza robo finali, mashindano ya kwanza ambayo yamewasaidia Simba ni mashindano ya CECAFA yaliyofanyika hapa. Tukubaliane hilo waandishi nyie wote. Kwa nini? Kwanza Simba waliwachukua wachezaji wote ambao walikuwa wanataka kuwasajili wakawapeleka kwenye yale mashindano. Wakina Wawa, nafikiri mnakumbuka.
Kwa ikawa trial. Ikawa trial.
Ikawa kama trial.
Na kuna wengine ambao waliachwa baada ya pale kuona kwamba hawaja qualify.
Na wengine baada ya mashindano wengine wakaachwa, wengine wakasajiliwa. This time CECAFA wameleta mashindano kwenye Julai hii ambayo Agosti yanaanza mashindano ya vilabu barani Afrika. Hivi leo unasema kama unavyosema unalipa tamasha lako kwamba thamani kuliko kucheza na TP Mazembe ambayo juzi umetoka kucheza nayo robo finali. Yaani kushindwa kucheza na Zesco ambayo tumeiona imecheza robo finali ya klabu kombe la shirikisho.
Okay, Jabiri.
Nakuulizeni waandishi, tuje tujenge.
Sawa, Jabiri huo mjadala
Labda tuiweke pending ikianza tu.
Labda tuiache tu.
tuweke pending. Ila tu ambacho tungependa kukutoa shaka ni kwamba licha ya yote hayo ambayo yanazungumza kuhusiana na CECAFA Kagame Cup, bado michuano hiyo itakujia moja kwa moja kupitia Azam TV na utaendelea kuiona kile kinachoendelea kule Kigali, Rwanda kuanzia hii leo. Baraka Hudson Mpenja yupo kule na utasikia kwa mechi ziko mbili, saa 7 na saa 10.
Saa ngapi?
Kwa hiyo burudani hiyo yote itakuwa inakujia kupitia Azam Sports 2. Kwa hiyo endelea kupata burudani. Sisi tunaendeleza kauli mbiu yetu kwamba sisi ni soka na lilipo soka tupo. Basi wakati huku AFCON inaendelea, unakula burudani ya AFCON na huku nako kwa sababu michezo mara nyingi ya AFCON inaanza saa 1, kwa hiyo mpaka saa 12 ikiisha mechi za CECAFA una switch tu, unahamia Azam UTV unakwenda kuangalia unahamia Azam Sports 2 unakwenda kuangalia michuano mingine. Kwa hiyo bado burudani inaendelea.
Tena Goda, mimi naomba niongeze kitu kimoja kwa ile sentence yako ya kwanza kwa waandishi, ili tukija kwenye mjadala mwingine wajipange tuje kuzungumza hapa. Mimi nilivyoona Simba na Yanga zimekataa kuenda na nimefurahia kwamba KCMC wameichukua hiyo nafasi. Kwa kweli na support uongozi wa Kinondoni Manispaa wakiongozwa na Benjamin Sita.
KMC
Very strategy kwa timu yao na hata walivyosajili unaona.
Wanakuwa na shirikisho wale.
Mimi nilitegemea kwa sababu tunazungumza na nyinyi waandishi mnaandika kuhusu tunavyoshindwa wachezaji wetu kucheza mechi za away.
Kwa hiyo
Yaani mimi nilitegemea shirikisho la soka waiombe CECAFA kuiongeza hata Mtibwa na timu yao ya watoto ile ambayo tumeiona ikacheze kule na wachezaji wao baadhi, kwa sababu wao walikuwa na tatizo la kocha. Katwila yupo, kocha wao mwingine wa timu ya watoto Basi nani yupo, wangeenda kuongeza exposure ya wachezaji wetu, kwa sababu ukiangalia timu kama Mtibwa mwaka juzi, mwaka jana kutolewa kwenye kombe la shirikisho imetolewa kwa sababu ya nani?
Barnabas Vincent.
Ya experience tu, kwamba wale wachezaji muda mrefu wa Mtibwa ndio walichezaga mashindano ya kimataifa huko, wamekuja kukutana na timu KCC ambayo inatoka kwenye group stage mwaka uliopita.
Sawa Jabiri, hiyo tulikupa nafasi ya upendeleo ya kuongeza kitu.
Tunalizungumza mashindano yakiendelea.
Tuangalie jinsi gani ambavyo imeripotiwa issue ya mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Naona katika gazeti la Mwanaspoti hapo, hilo Mwanaspoti Mwanaspoti lenyewe pia limeandika kwa sababu ni media house moja, kwa hiyo nafikiri si vibaya kuona kote wameandika, lakini Mwanaspoti hapo wameandika
Mwananchi la leo tena wameandika nani? Wameandika sababu mbili, wameandika zinazofanana.
Mo kujitoa kwa sababu 5, na huku nako pia mambo matano
Huko hivyo hivyo kwamba huko amesema Mo kujitoa kwa sababu 5, asamee bilioni 5. Huko anasema mambo matano ya kumngoa Dewji Simba.
Ya kumng'oa.
Nianze na Faust. Haya ni magazeti ya kutoka National Media, Mwananchi Communication. Wameweka habari ambazo yani gazeti hili tunasema la Hard News limeweka habari sababu 5 za kujitoa, asamee bilioni 5, na hiyo amesema mambo matano ya kumngoa Dewji Simba.
ya kumng'oa Dewji Simba.
Ya, nafikiri kwa mtiririko wa wiki nzima hii habari ambayo imetrend sana, ukiachilia tuondoe AFCON, tuondoe usajili, Ni issue ya Mo kutaka kujiondoa kwenye uwekezaji wa klabu ya Simba. Na ukichukua magazeti ambayo umeniambia, ukisoma headline ni story ni ile ile. Ila tu umebadilisha kwenye ile, kwa sababu huko amekwambia sababu tano za kumngoa.
Na kasamehela.
Hiyo Mwanaspoti imesema sababu tano za kumngoa Mo Simba.
Simba.
Huku Mwananchi anakuambia Mo
Mambo matano.
Ya mambo ndio sababu hizo. Mambo matano ya kumngoa Dewji Simba. Huku Mwananchi amekwambia Mo kujitoa kwa sababu tano. Asamee Bilioni 5.
Bilioni 5.
Ni story aina moja tu kwamba walile wamejaribu kucheza na headlines na nini, lakini ukiingia ndani nafikiri utapata content ambayo inafanana. Na siwezi kuwashangaa kwa sababu
kwa structure yao mimi nadhani kwa structure ya Mwananchi ilivyo, kwa sababu ile kitengo cha michezo kipo kimoja, kwa maana kwamba magazeti yote. Kwa hiyo hiyo ni story ambayo wahariri tu wale mhariri wa michezo wa huko wamebadilisha tu byline.
Kwa byline utakuta byline ni ya mtu mmoja.
Lakini vyote vinafanana. Ni utaalamu kwa sababu Mwanaspoti ukienda straight kama ilivyokwenda ya Mwananchi hapo mbele kama hainogi. Unajua
Lakini pia nawapongeze kwa sababu baada ya timu yetu ya taifa kuondolewa kwenye michuano ya AFCON, tunaona ile awareness ya watu kufuatilia ile michuano sorry, imepungua. Lakini kinachofuata baada hapo ni usajili. Kila mtu anajua kesho kutakuwa na story ya usajili. Hawa wamekuja na story nyingine tofauti kabisa kuhusiana na Mo.
Bingwa kugusa kabisa hiyo kitu.
Labda hawakuipata.
Bingwa kabisa
Lakini mimi nafikiri reportage ya hii issue imekuwa ina utata kidogo.
Kwa nyinyi waandishi.
Kwa sisi waandishi tumekuwa tunalizungumza muda mrefu sana kuhusu la swala la Mo, na sasa hivi imekuwa ipo sijui toboa mtumbwi, sijui kuna mtu anataka kutoboa mtumbwi, wazame wote, Sijaelewa inakuwaje, lakini nadhani tulishasema mara ya kwanza hapa watu waende deep zaidi.
chombo tunakisafiria. watu wenye
Wamfanye kazi yenu vizuri.
Mo kwanza wao wenyewe Simba, unajua kuna jambo moja, waandishi wanaweza wakawa wafanye kazi yao vizuri, lakini wenyewe Simba hebu waje waseme jamani, mkataba wetu wa uwekezaji ni huu hapa.
Chambuliwe.
Maswala 6 haya atayafanya mwekezaji, maswala 7 haya tutayafanya sisi kama Simba Sports Club. Tap. Kwa hiyo ikiwa tapped hata wanachama wakijua kunakuwa hakuna shida. Leo hapa hawa wanatupigia ngonjera tu sisi. Hatujaona. Huwezi kutuambia mkataba wa vitu kama hivi ni siri, eti siri kubwa, alafu mnaanza kulalamika kwetu sisi ambao mmetuficha. Sasa nyinyi kama ni siri basi msilalamike, si nyinyi ndio mnajua siri yenu. Sasa mmefanya siri alafu mnalalamika kwa umma. Wanachama wa Simba hawajui mkataba huo unasemaje. Kama kungekuwa kuna mambo matano, mambo yako 10, Simba Sports Club afanye matano, Mo afanye matano kama mwekezaji, sio shabiki wa Simba. Yaani Mo aachane na ushabiki wa Simba, aachane na wanachama wa Simba, awe mwekezaji. Sawa? Ana mambo yake matano. Tunasema Mo ametekeleza mambo matatu. Simba Sports Club hawakutekeleza hata moja. Kwa hiyo Mo anataka kujitoa kwa sababu anaona yeye ndo anayetumika zaidi kuliko Simba. Au Simba wamefanya mambo 7, alafu Mo hajafanya. Kwa hiyo Simba wanamlalamikia mwekezaji hajafanya, ndio maana wanaona mwekezaji hafai au mwekezaji anataka kutoboa mtumbwi. Kwa hiyo tuone huo mkataba kwanza. Hapo wanazozipiga ni ngonjera. Ndio maana hata waandishi pengine wanaandika kwa nguvu ya Mo kwa sababu labda Mo akienda kwenye press, ukienda kwenye press ya Mo pale unatoka umenona, anakuona unakunywa maji pale, unakunywa juisi, nini nini, au sio?
Na sio kila mtu anaruhusiwa kuingia.
Kwa hiyo iko hivyo. Ukiitwa na wanachama wa Simba ambao na wao pengine wana nani zao, inakuwa labda story yao inakuwa haina nguvu sana ya wanachama wa Simba kama ya Mo. Labda ndio maana Mo anapata front page.
Bumbuli, Ili la mkataba wa uwekezaji, sawa, wenyewe wamelifanya kuwa ni siri, lakini kuna vitu ambavyo vinafanyika dhahiri tunaviona na vinasemwa kwa sauti tu, kila mja muungwana anasikia. Wakati unasainiwa mkataba wa kiudhamini, achana na hii, wakati unasainiwa mkataba wa kiudhamini na ile kampuni ya kinywaji ambayo hatuhitaji, ilisemekana kwamba zile pesa zinakwenda kwenye uwanja. Sawa, kwa ajili ya kutengeneza uwanja ule kule.
Ule Bunju.
Kule Bunju. Na baada ya huu kusainiwa tena juzi hapa, umesainiwa tena mwingine juzi hapa. Bado kule uwanja
Kwa vile vile.
Na hizi zinaenda kwenye uwanja tena labda.
Magazeti, waandishi, sawa, kwa sababu ingekuwa ni hizi timu ambazo wanaosema zizungumzwi sana ingekuwa ni shida, lakini timu kama Simba inavyozungumzwa vile, Waandishi jinsi gani ambavyo wanadig na kuweka vitu kwenye kumbukumbu, na mwisho wa siku kama barua inakuwa na reference number kwamba bwana, siku fulani iliandikwa barua kwa ajili ya kusema hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, hii hapa kwa ajili ya kukumbushia kile, huu mwendelezo wa hivi vitu.
Unajua kwanza kuna tabia moja nikwambie imekuwa mbaya sana. Imeibuka sasa hivi. Nadhani ni mwaka huu kwenda mwaka jana kuja mpaka mwaka huu, na nadhani inabidi tuiseme hapa ili ife hiyo tabia. Watu kama kina Mo sasa hivi akiitisha press ana watu wake ambao anawaita ambao wanajua wataandika ajenda kulingana na anavyotaka. Watu critical hawaitwi. Ngoja nakwambia ukweli.
Ngoja, ishi hapo
Mimi nipo kwenye media. Nipo kwenye media najua.
Lastic. Najua unaandika kutoka kwenye hiyo nini?
Habari Leo.
Habari Leo.
Yeah.
TSN. Umeshawahi kualikwa au kutoka mwenyewe ofisini kwenda kwenye Ya Mo?
press ya Mo?
Mimi personally sijawahi kualikwa.
Ila media?
Yeah? Media inaalikwa. Hiyo inapoalikwa sijajua utaratibu wa nani anaenda kule, hayo mambo ya logistics siwezi kuyazungumzia sana kwa nini anaenda huyu, lakini kwetu sisi Kwetu sisi huwa tunapeleka watu tofauti tofauti, wanatokea wanaenda tofauti tofauti.
Ngoja kwanza Fau.
Okay.
Yeah. Lakini mimi personally, mimi ambaye pia huwa napenda ku criticize pale napoenda kwenye press labda na taarifa zangu na nini na naweza kuzitoa, sijai kualikwa personally kwamba njoo kwenye press au vipi. Yeah.
Fausi, unasemaje? Unatokea Nipashe.
Unajua tunyooke.
Mbona hujanyoka kwenye kuzungumza kwako?
Ndio nanyoka sasa.
Hajanyoka.
Ndio nanyoka. Yaani kunyoka kwangu ni kwamba alichosema Bumbuli ni sahihi. Yaani kwamba mimi nakuwa na press yangu na mkutano wangu na waandishi na jambo nataka nizungumze. Lakini pia jambo langu nataka litoke vile ambavyo mimi liwe.
unataka
Kwa hiyo naangalia, okay. Namuita mtu kutoka Azam.
Nani?
Nani pale atanifanyia kazi yangu? Ngoda na mudu. Piga simu bwana Ngoda, na ukifuatilia mara nyingi sana mialiko hii haifiki kwenye meza ya mhariri. Unakuta mtu anapiga person. Na kazi yangu naomba ufike. Anaenda. Sasa Ngoda akienda, samahani natumia mfano.
Sawa.
Ngoda amekwenda. Kwenda ameitwa na Jabiri. Jabiri ana mudu, ataongea vitu vyake. Hivi nyinyi mna share interest, mna mahusiano mazuri. Ngoda atakuuliza nini swali la kuibua kile kitu kingine ambacho pengine kitaenda kuwa tofauti.
Faustin, hapo hapo tunafahamu taratibu za media hao. Mwaliko hauendi kwenye meza ya mhariri. Sawa? Nimekwenda mimi. Kaona mimi ndo mnyonge wake, yule bwana mtu wa Tanga, yule line line yule, asio mbishi mbishi. Kaniita mimi nimekwenda kwenye press. Sawa? Haijalishi huku nimeaga vipi, lakini nimekwenda kwenye press. Nimekwenda kwenye press, nimekuja, nimeleta story. Invitation haikuja kwenye meza ya mhariri. Lakini mimi story yangu nikitoka huko ninakotoka, naleta story kwa mhariri. Jabiri ndo mhariri wangu. Jabiri bwana, kuna story bwana hapa nimekwenda kwenye press 1 2 3. Umekwenda kwenye press ya nani? Kwa ruhusa ya nani umekwenda kwenye press? Mimi ndo mhariri wako. Huo mwaliko haukuja kwenye meza yangu, wewe umejitokea na kujitokea, umekwenda. Hiyo story inapita vipi, inatokaje?
Ngoda, ni hivi.
Hassan unasemaje?
Tusiwarushie tu madongo waandishi na sisi wahariri. Hivi vitu sasa hivi watu wajanja, anaongea kabisa na mhariri. Na mhariri ndo anampeleka mwandishi, anaanza huyu kwanza kule hata uliza maswali ya nini, na akileta story tunajua mwelekeo. Iko hivyo. Na wakati mwingine unaalikwa mhariri personally. Tumeona wahariri wangapi wanakwenda bwana, na wahariri wana vyeo vikubwa kabisa. Anakwenda kwenye press conference mhariri kwa level ambayo mimi nilikuwa nifika kama mhariri mtendaji, mimi siwezi kwenda kwenye press conference. Mimi kazi zangu kudili na sera, mwelekeo wa kama ni gazeti na nini kwa level yangu.
Mauzo yamepungua.
Mauzo yamepungua. Yaani na vitu vikubwa. Sasa ukiniona mhariri mtendaji nimekwenda kwenye press conference anazungumza mtu, hapo unajua kuna interest.
Kuna shida.
Kuna shida. Ndio maana mimi kwa level nilikuwa nasikia ikija hata kama nimealikwa, umemwalika Hasani. Kuna ubalozi mmoja anapendaka sana kunialika. Mnanialika mimi kwenye issue gani? Kwa sababu mimi nilisomea sanaa na haya mambo yanahusu utamaduni. Kwa hiyo mnadhani nitayaandika vizuri kwa sababu mnajua ni mambo ya utamaduni. Na kwenda. Unaona? Lakini ukisema tunataka tu mwandishi aje, lakini njoo hebu mimi level ya uandishi nishavuka, na kupeni tu mtu mwingine aje. Sasa ukiona mhariri anakwenda kwenye press kama hizi, ujue kuna ajenda inasukumwa. Na ndio hawa jamaa wanatumia, ndio maana nasema hii tabia inabidi tuiseme sisi wahariri, tuiseme waandishi hapa, ianze kufa.
Wenye presi wanaalika waandishi wao ambao wanajua hawatakuwa critical kwao na watatoa habari kadri wanavyotaka wao. Wahariri wanapigiwa simu, bwana kuna issue yangu hiyo hiyo, kwa sababu mhariri ameshajenga. Sasa hii hatusaidii maendeleo, maana yake tunadumaza au tunakuwa tunafanya uandishi sio wa kutumia vichwa, wa kutumia matumbo. Kitu ambacho ni kinaua taaluma ya uandishi, lakini pia hakisaidii maendeleo ya michezo. Kinachotokea hapa, mimi nakumbuka tumeanza kujadili muda mrefu sana na kina Jabiri hapa kwenye kipindi na kina Kamwaga. Tangu zamani uwekezaji wa Mo ulivyokuwa unakuwa, tunasema okay, zabuni zilifunguliwa. Kama ilikuwa ni swala la zabuni zilifunguliwaga kipindi kile cha Jaji Mihayo alisema lilikwenda kwendaje? Tumekuwa tunahoji. Nasema hebu waandishi wajaribu kufukua hili, lakini halifukuliki inaonekana. Sasa kwa kuwa halifukuliki linaanza kufuka ndani kule.
Mimi nakubaliana na mwongozaji wangu Ngoda. Lazima niwe mkweli, nakubaliana na mwongozaji wangu Ngoda kwamba Ngoda anachosema ambacho na mimi nakuulizeni kila siku.
Angalau mimi nipata kura moja wewe.
Na nilikuulizeni toka hata kipindi cha timu ya taifa inachaguliwa kwamba kama anavyosema Ngoda. Sasa sijui labda ndio weakness inapoanzia ni kwa sababu ya hizo places zewe zinavyoitishwa. Kwamba leo tunakwenda kwenye press ya kitu fulani kama hiyo labda ya uwekezaji wa Simba. Anavyosema Ngoda, historia toka nyuma inasemaje?
Na hiyo editorial ile
Unajua kitu kimoja ambacho nafikiri waandishi wengi wanakosea kitu kimoja.
Kwamba
Unajua unapoenda tunakosea.
mnakosea, sio wanakosea, mnakosea.
Tunapoenda kwenye press conference tayari unatakiwa umejua kwamba press conference inahusu nini na ni nani unaenda kumfuata huko. Labda huyo kigogo Mo anakuita, anaenda kuzungumzia usajili, anaenda kuzungumzia uwekezaji, kwa hiyo kama anaenda kuulizia masuala ya usajili, kwa sababu wengine kwenye masuala yao ya marketing wanakuwa very specific. Anaweza kwenda akakwambia bwana leo ni usajili, sisi hatuzungumzii kingine nje ya usajili.
Sawa.
So mwandishi kabla kwenda unatakiwa uwe na taarifa, uwe na facts za kutosha na maswali ambao unajua kabisa haya hata asipozungumzia nitaenda kioji kitu fulani ABCD hivyo. Lakini sasa imekuwa ni tofauti sana. Mimi binafsi huwa sipendi kwenda kwenye press conference. Sio muumini mkubwa sana wa masuala ya press conference.
Kwa sababu gani?
Napenda kwenda field kwa sababu field naenda, nitaangalia, nitafanya observation, nitaandika, nitahoji kwa kuangalia mimi nachokitaka.
Ile kuinterview mtu.
Yeah. Lakini sasa kuna problem kubwa ambayo niliwahi kuirealize kwenye kipindi cha mwaka 2014 15. Nilienda hapo katikati kwenye press nikiwa nafanya kazi Mwananchi hapo Mwana Sport, baadaye Guardian huko. Nilichokigundua ni kwamba waandishi wengi wanapofika kwenye press conferences wanakuwa wanangojea kile ambacho kinatolewa. Hawarudishi labda kwamba challenge au criticize au kuuliza kitu ambacho facts. Utakuta ni waandishi wawili watatu, na wanapouliza utakuta wale ambao wengi wengi wale ambao wamejiletaleta wanakuwa wanaweza kusema ah, bwana tumalize tuondoke, bwana tumalize hivi. Kwa at the end of the day tukienda kuandika zile story, kesho yake utakuta wengi wameandika ile story ya PR ile. Yaani ile story ambayo imetoka kule wanavyoitaka marketing.
Iliyopo kwenye press conference, iliyopo kwenye press release.
Na kikubwa niko namwambia rafiki yangu mmoja kwamba mimi nikienda nikasema naacha kazi ya waandishi nafanya kazi ya PR, naweza kushawishi waandishi wakaandika kile ninachokitaka mimi. Unanielewa? Kwa hali ninavyoiona nikashawishi wasiende nje ya box. Kitu
Na jambo moja ambalo
Kwa hiyo mnakiri kidogo kuna udhaifu.
ambacho sio sawa. Kuna problem.
kuna udhaifu. Jambo moja ambalo mimi naliona kwanza linaanzia huko kwenye agenda setters, sawa? Juzi tulikuwa tunaulizana unakwendaje kwenye press conference ambayo imetangazwa juzi kwamba tarehe 5 tarehe 6 kuna press conference, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Simba anazungumza, alafu unakwenda hujui anazungumzia nini. Yaani kwa sababu hakupi nafasi ya wewe kujiandaa.
Na pia haijaainishwa.
Ndio matokeo yake unasema leo atakuwa anazungumzia mtumbwi kutoboka. Mtu kutoboa mtumbwi. Ukifika pale anazungumzia uzinduzi wa juisi mpya au jezi. Kwa hiyo akwambia leo tumezungumzia jezi tu, wakati wewe umejiandaa juu ya mtoboa mtumbwi. Kwa hiyo shida inakuwa hapo.
Ngoja Bumbuli, subiri kwanza, kuna kitu nataka nimuulize Fau. Ni jambo zuri ama ni jambo la kupendeza kwa print media, yani kwa maana ya magazeti, jambo kama hili kubwa kuja kuvubuliwa ama kuibuliwa kutoka kwenye mitandao ya kijamii na si gazeti kama gazeti.
Unajua siku hizi lazima tukubaliane kwamba uandishi umebadilika. Uandishi umebadilika, lakini pia teknolojia inatusukuma sisi au inatusukuma sisi watu wa printing kwenda mbali zaidi.
Hapo hapo katika vitu ambavyo Nayasifu ama nasifu print media ni kwamba wamekubali kwenda na hili jahazi la teknolojia.
La social media.
Yeah, of course, kwa sababu utakuta ni print media lakini wana platform ya online, si ndio?
Ya digital.
Ya digital. Tunajua Mwananchi, magazeti mengi tu yana hizo platforms. Nikisema kwamba ili jambo kuibuliwa na print media simaanishi kwamba ije kwenye papers kama hivi, hata kwenye hiyo mitandao huko. Kwa nini isiwe imetoka kwenye unasema kwamba bwana hili ni gazeti fulani kupitia online platform yake wamekuja wametip hili swala, wameliibua kwamba bwana kuna swala hili na hili na hili na hili, lakini mpaka limekuja kutoka tena kwenye akaunti ya mtu binafsi tu, bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki.
Ndio maana nakwambia teknolojia imetusukuma kwenda mbali kidogo, kwa sababu social media nafikiri ndio platform ambayo inaweza kumfikia mtu kwa haraka zaidi na kwa wakati mmoja.
Magazeti.
Kwa mfano issue hii ambayo ina trend sasa hivi, hii mwandishi alipata tip, huyu ambaye aliandika hicho kitu alipata tip kwa muda huo, ilikuwa mchana mchana, akapata akaitoa, ilikuwa jioni nafikiri, akaipata akaitoa. Lakini ukija kwetu sisi kwa watu wa printing, issue tutakayoipata kwa jioni, kwa usiku, ni ngumu kwenda kuipeleka moja kwa moja kwenye gazeti kama hatujafanya tunasema ile Kubalance story.
Kubalance story.
Sio umeelewa? Kwenye social media mtu anaweza kaandika bwana breaking news.
Breaking news. Oh, tetesi.
Tetesi. Jabiri amesema kuna hiki na hiki na hiki. Au Jabiri inasemekana anajiondoa kwenye kurasa kwa mfano. Sababu ni kwamba Ngoda alimsema vibaya. Kwa mfano. Umeona? Hiyo itatrend kwa haraka. Mimi nimeipata.
Mungu anusuru.
Nitaitupa. Lakini kwa sisi, kwa sababu sisi tunaitwa printing, nikiipata ile upande wa Jabiri siwezi kwenda kuitoa, nikitoa Jabiri atanifunga. Lazima nitamfuata Jabiri nithibitishe, nitamfuata Ngoda nithibitishe. Inachukua muda hapa. Inachukua muda, ndio maana tunaipata kesho. Na ndio maana baada ya yule mtu kuirusha kwenye social media, yule mwandishi kuirusha, kesho yake magazeti alipata
Na wakaifuatilia na wakaichimba.
Na wakaichimba.
Na ndio naendeleza, na ndio muendelezo.
Magazeti hayo hapo.
Japo hajafuatiliwa mpaka mwisho. Sasa hivi juzi Hassan alivyosema Waandishi sasa hivi tunatakiwa tutafute hiyo mikataba ilikuwaje.
Iliguswa tu juu juu.
Tukishapata mkataba itakuwa mwarobaini wa haya maneno maneno, mara mwingine akamwandikia mifumbo kwenye mitandao ya kijamii, ndio itakuwa mwarobaini mkataba. Sasa hivi ndio kazi yetu sasa waandishi sasa.
Unaweza kukuta naye alalamika kwamba kuna mtu anataka kutoboa mtumbwi, kumbe yeye ndo
Kuna kitu
Yeye ndo anatakiwa kutoboa.
alishika sululu.
Anavyosema hata Hassan ndio unaweza kuangalia kwamba kuna shida kidogo kama nyinyi wenyewe waandishi mnavyofikiri kwamba kuna shida kwenu. Kwa mfano, mimi binafsi nilitegemea hata leo mnavyoandika hizi story, nilitegemea mchukue katiba ya Simba ambayo imefanya kupatikana kwa hao wajumbe 7 sio 8 wa kwenda kwenye bodi. Yaani mngeanza kuandika angalau nguvu zao wale ziko vipi kwenye bodi. Yaani hata angalau vipengele vitatu vinne kama anavyosema Hassan. Ndio mwarobaini huo.
Katiba mpya.
Hiyo katiba ambayo
Bahati nzuri mimi nilisoma katiba ya Simba.
Wewe ulisoma. Yaani ninachozungumza mimi kwamba wakati kama hapa mnavyosema kwamba Mo kujitoa Simba, Mo kujitoa kwa sababu 5 asamee shilingi bilioni 5. Kwa hiyo hii ni habari mmeelezea ya kusomoa. Sawa? Maanake kwenye hizo sababu 5 zipo. Mngeweza kusema kwamba hiyo wanatofautiana na wajumbe.
Unajua, Sijasoma story ya Mwananchi.
Si ndio?
Asamee bilioni 5 ndo alikuwa amekwisha zitoa kwa maana ameweka kwenye
Hizi ambazo anatumia hizi.
Alisema zile hela zile alikuwa hajazitumia bado, zile ambazo alisema amezitenga kwa ajili ya nani.
Sasa anatumia
Alisema tu hizi
Wewe mwaka mzima unaisha, mwaka mzima unaisha na mwaka wa pili tunakwenda hujaweka nani bwana.
Sasa hapa mkiachana pengine atarudi
Ndo tutafute sasa, ndo hapo inabidi tuseme mkataba.
Ndio dhambi yenu waandishi mnaoifanya. Nashukuru mmekiri, ndio dhambi yenu akina Faustin hiyo mnaofanya. Kwa sababu kama nyinyi mnavyokiri kwamba sasa hivi tayari kuna mwaka mmoja sijui miaka miwili, kuna vitu vingi ambavyo mlipaswa nyie ndio kuwajulisha wanahabari, ndio wanavyosema huyu Sasa hivi kwamba
Ndio walikuwa sasa sio wamevificha. Sasa hivi Jabiri, wewe nikwambie, wewe unaongea sana. Hawa walificha, walifanya siri hiyo mikataba. Kwa kuwa wanagombana sasa hivi, waweke mikataba hapo, waandishi tujue, tuwajuze wanachama. Au uitishwe mkutano wa Simba, wawaeleze wana Simba na sisi waandishi tuipate pale tujue kwamba kumbe mkataba ulikuwa unasema hivi. Kwa hiyo kumbe shida huyu ndo alishika sululu, huyu akasema anatoboa mtumbwi. Kwa hiyo huyu alishika sululu akitaka kuweka nanga, kumbe akajua huyu jamaa anataka kutoboa mtumbwi. Tujue, kwa sababu kilichopo hapo ni usiri. Ndio maana sheria mpya ya habari inataka kusiwepo na usiri wa vitu ambavyo vina public interest. Sawa?
Vitu ambavyo vina maslahi mapana ya jamii ya umma visiwe vinafichwa fichwa, viwekwe wazi kuanzia serikalini mpaka huku chini. Ndio maana sasa hivi mimi nikienda kwenye serikali ya mtaa pale kwetu nani mtaa naokaa, juzi kulikuwa kuna gari za takataka haziji kuchukua takataka. Nikaenda pale nikasema bwana, mkataba wa nyinyi na gari kuchukua takataka uko wapi? Pigeni photocopy, bandikeni hapa tusome.
Yeah.
Hajaja asije msije kutudai hela. Simple.
Hamna mambo ya
Hamna mambo ya kuficha ficha. Mtendaji pale, wewe unataka mkataba kama nani? Kama mimi nataka mkataba kama mwananchi mkazi wa eneo lako. Bandika hapa kwa sababu huo mkataba sio siri. Huyu anakuja kutuhudumia sisi. Zile takataka zinapokaa pale
na hela tunalipa.
Na sisi tunalipa.
zitatuletea kipindupindu na sisi tunalipa pesa. This is public interest. Alikuwa anaanza na kuongea Kiingereza kidogo akaona kuna shida. Nimeondoka, gari likapita kuchukua takataka. Na Simba haya mambo yana public interest. Wanachama wa Simba hata kama wanachanga pesa zao kidogo, yale mapenzi tu is an interest.
Wengi.
Au huyu Mo na wenzake hao wako 8 sijui 16 kwenye bodi, wasiwachanganye wanachama. It has a public interest. Waweke wazi ule mkataba. Kwa sababu ule mkataba, kwani wanataka kuiba? Wanataka kuiba eti? Waweke wazi. Mikataba yetu tulikubaliana ya uwekezaji ni A, B, C, D. Watu wajue kumbe fulani ndo anataka kutoboa tu.
Alafu ubaya mambo unakuja hivi, unaweza ukakuta mwandishi ana nia kabisa ya kutaka kujua nini kinaendelea kati ya upande A na upande B.
Mwekeza na upande B.
Lakini kama anavyosema na Hassan, wanaficha. Wanaficha, lakini baadaye sasa yakisha bumbuluka, mimi nakuhakikishia Ngoda, nakuhakikishia Jabiri, haya yanayoendelea sasa hivi tutakuja tuyapata.
Ifike
Mnatakiwa mwepate mwahabarishe wananchi
Tutakuja tutayapata.
Na
mnawasoma.
tutapata hiyo mikataba
mimi nasema hivi,
Tutayapata.
itapatikana tu.
mimi msimamo wangu paka jana nilikuwa nasema Mo asitoke Simba sasa hivi, aweke kwanza mkataba mezani, watu wajue. Asitake tu kujitoa.
Yawezekana Mondo anatakiwa apate hizo haki, wanamnyima haki zake.
Asitake tu kujitoa Mo bana.
It's very possible.
Yaani Mo mimi nakubali aendelee kwa sababu nataka Simba iwe imara na timu zingine zote ziwe imara ili tutishe kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kutoka kwake kutaiumbisha Simba, asitoke, aweke mkataba mezani. Waandishi wa print.
Katika vitu ambavyo
Tena basi, ngoja nikwambie kitu kizuri ambacho mimi napenda magazeti ya Tanzania na tunajisifia waandishi wa Tanzania na magazeti yetu. Wakiweka mkataba hapo Simba, tunauchapisha ukurasa mzima bure, hata kama ni kurasa 3 tutauchapisha bure.
Hapana, hapana. Hapana, kitu cha ajabu, ngoja subiri.
Ngoja Jabiri, mimi nataka
Kama tunataka watu wajue, mbona katiba za Simba zinachapishwa kwenye gazeti?
Subiri. Nilikuwa nataka kuja hapo. Ndio maana mimi nasema, ndio maana nilisema leo naungana na ustazi wangu Ngoda kwa sababu moja. Nilitegemea mimi hivi, sasa hivi mnavyoanza kuzungumza haya, kwa sababu wote kama mnavyosema hamjui exact nini kipo ndani nyinyi kama waandishi. Na pamoja mkienda kwenye press kama anavyosema Ngoda, amrudishi yale ya nyuma kuwauliza wahusika kwamba bwana hapa zamani kulikuwa na hii mwaka jana mlituambia.
Hiyo washajitetea kwamba wanaokwenda wanaoitwa wanani.
Sawa. Sawa. Lakini mimi ninachosema nilitegemea sasa hivi tena nitazungumza na Andrew Kingamkono kwamba wakati haya yanaendelea sasa mfike pointi mchukue katiba ya Simba iliyopitisha mabadiliko kama anavyosema Hassan.
Yeah.
Muwe mnaweka kwamba okay, Simba Sports Club ina wajumbe 8 kutoka Simba Sports Club kwenda kwenye bodi.
Nani?
Hebu tuzitafute nguvu za mwenyekiti wa Simba Sports Club kwenye bodi, nguvu zake ni zipi?
Hiyo Jabiri, that's very open kwa sababu kwenye ngoja.
Ndio natakiwa kuweka kama anavyosema huyu.
Ndio kwa sababu
Msisubiri mpaka mambo yabadilike mseme ndio mweke katiba.
Ngoja nikwambie, ngoja.
Simba kama Simba wana asilimia 51. Kwa hiyo hata kama mna idadi sawa wajumbe asilimia 51 kija kwenye jambo ambalo huku mmekubali na huku mmekubali, pale katikati percentage za kwenye share ndo zinazoamua.
Sasa ndio waweke.
Kwa hiyo Simba watakuwa na nguvu. Bwana hilo hebu tuliache kwa sababu hata nimejaribu kukumbushia hilo kwa sababu la kurudi nyuma. Ila mikataba nimemwambia bwana Bumbuli kwamba sawa, ili mkataba kweli mmefichwa. Lakini hii mikataba ya udhamini ambayo imenani sasa hivi ujuzi umesainiwa mwingine.
Iwekwe wazi.
Kwa nini hamkukumbushia huko?
Unajua Ngoda sio tu hiyo ya sio mikataba ya mwekezaji na nani.
Hebu tuombeni radhi basi leo mimi na Ngoda. Hamtaki Faustini?
Alafu sio
Hawataki kutomba radhi.
Hizi sura za kuomba siona kwamba radhi hata moja.
unasikia sio hiyo mikataba tu ya wawekezaji. Yaani hiyo kwa timu zote waweke mikataba yao wazi. Inapunguza hii hali ya migogoro migogoro. Lakini pia inapunguza mazingira ya rushwa. Mimi nawaambia kwa sababu hiyo mikataba huwezi jua, wanaweza kuwa walikubaliana, wamekubaliana juu kwa juu huko, lakini kumbe kuna mtu alitoa hela nyuma huko, inamuuma leo hii. The same tu kwa mikataba ya wachezaji inatakiwa iwe wazi.
Ngoja nikwambie.
Wakiweka wazi wenyewe last time utakosa tuzo. Wanatakiwa waifiche ili wewe usikunyue uitafute upate tuzo.
Ngoja nikwambie nani? Nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu nani?
Faustini
Jabiri.
Hassan samani, kinachotokea sasa hivi kwenye hivi vilabu vyetu, hususan sasa hivi wanaotrend ni Simba.
unasemaje? Ngoja tu.
Kinachotokea mimi bado narudi kwa Bumbuli kwa Hassan.
Wanaotendi kwa mgogoro na
Kinachotokea kuna mambo ya usiri.
Ambao ni mbaya sana, mbaya sana.
Nasema kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwe siri kama taasisi. Lakini kuna vitu ambavyo hupaswi kuviweka viwe siri. Kinachotokea sasa hivi akina Mzee Kilomoni na uongozi wa Simba ni kwa sababu ya usiri.
Mimi nakwambia kitu.
Unanielewa? Yasingetokea haya. Lakini kama mwanzoni watu wa Simba ile katiba ikawa wazi, nini kinaenda kutokea, huyu mwekezaji anaenda kufanya kitu gani? Haya Mzee Kilomoni asingetokea.
Sawa, lakini nyinyi waandishi, Nikupeni kitu kingine.
Jabiri, ngoja nikwambie. Jabiri, Jabiri, samahani kidogo.
Ngoja nione ninavyo Kwamba nyinyi leo wote mnafahamu, najua ni waandishi, mmeshafanya hizi kazi. Sawa. Ni nani wanasajili bodi ya wadhamini ya kitu fulani chochote?
Rita.
Rita. Mmeona nyinyi wote kwamba mmekubali kwamba Rita inasajili bodi ya wadhamini. Mimi toka nimeanza kuona huu mgogoro wa Kilomoni toka mwaka juzi mpaka umeibuka, mpaka ulikufaga ukaibuka tena juzi. Sijamuona mwandishi wa habari kaleta makala kukata kiu ya wasomaji kwamba jamani, mimi nilifika hadi Rita, sawa, na nilibahatika Rita wakanipa ushirikiano, wakanionyesha listi ya wadhamini wa Simba ambao wanayo wao kama Rita. Sawa, kwamba majina ni haya hapa.
Lastek anasema waweke wazi.
Wao hata kwenda Rita hao wanao waweke wazi. Wao wanatakiwa kwenda Rita wao.
Tuachane na mgogoro.
Watu walikuwa na hizo story.
Mwanzo nimezungumzia
Bwana, ngoja Jabiri na Bumbuli.
Serious, watu wameandika hizo. Hizo za
Jabiri na Bumbuli. Ngoja kwanza, ili ninalozungumza hapa ni pana kweli kweli. Tuangalie kwanza hiki ambacho kilitokea kule Misri, hasa katika mchezo wa Morocco ambao waliduazwa na kushangazwa na Benin katika mchezo wa hatua ya 16 bora. Hiki ambacho kimetokea hapa kwa huyu mwandishi. Huyu ni mwandishi amekwenda pale kama mpiga picha, of course ni Morocco, lakini alifika kipindi akalia kiasi kwamba hata picha akasahau kupiga. Yaani hata picha akasahau kupiga. Sasa kitu ambacho of course ule ni uzalendo, ile wanasema ni dilema. Iko yani ana dilema kwamba ana huku utaifa lakini huku ni mwandishi. Kwa hiyo ni taaluma dhidi ya uzalendo. Vilikwenda vikakutana pale. Kitu ambacho najiuliza ni kwamba je, ndugu yetu Ahmed Ally aliwahi hata kuinama tu chini hivi akashindwa kufanya chochote licha kulia ni mbali sana.
Tunajiunga na Ahmed.
Yaani najiuliza tu kwamba Ahmed Ally Ile ni picha, ni still tu.
Ile picha kucheza.
Ni still.
Mimi binafsi naitazama na approach yangu ni tofauti sana. Huyu dada anaitwa Sayer, niliona toka jana kwamba picha hizi zimeanza kutrend. Lakini kitu ambacho kinanionyesha ni kwamba of course kwenye uandishi kama uandishi amesahau majukumu yake.
Au alikuwa analia kwa sababu Padiemu ilikuwa inafia pale, timu imetoka.
Emotional.
Emotional. Hapo ameenda kwenye kazi. Alikuwa anatakiwa labda kama alienda na shirikisho huko, labda pengine shirikisho la soka, lakini kama mwandishi mimi nilikuwa naamini kwamba angesikitika moyoni, lakini angejitahidi kuwa mbishi na kuendelea na maisha yake.
Angekuwa kama yule ambaye
mwandishi wa aina hii hawezi kusema Morocco wachezaji hawajalipwa posho. Morocco kuna tatizo fulani, hawezi kuripoti. Of course kuna kitu ambacho kinaitwa uzalendo, lakini kuna mahali ambapo uzalendo ukiona mambo hayaendi sawa, mwandishi you have to stand firm na kufanya nani inavyotakiwa.
Huyu dada, ngoja nikwambie, yani dada alikuwa emotional sana, na hii inakatazwa kwa sababu
kwenye
ethics, kwa sababu hata unapokwenda kumhoji mtu ambaye amepatwa madhila na wewe ukawa sehemu ya kumpa yale majonzi, ukaanza kusikitika, unaelewa, utakuwa hutendi kazi yako. Ndio kilichotokea kwa huyu dada. Amekuwa emotional sana, yani ameshikwa sana na ule amekuwa sehemu ya kushindwa na ule mchezo.
Amekuwa sehemu ya story ya kushindwa. Kitu ambacho
Hajawa mwandishi. Ndio maana kama akaweka kamera sana, yule kwa nini yani anaumia? Hakupaswa kufanya vile kitaaluma.
Yeah.
Yani hakupaswa kufanya vile.
Kuna ule mtangazaji yule Baraka Mpenja wa Misri yule. Alikwenda kwenye mechi ya kufuzu World Cup akalia na maombi na dua akawa anaiombea, mwisho wa siku timu ikapata penalti dakika za mwisho, akawa anaomba kabisa na kule kwamba ile penalti ifungwe. Yani yeye alijiingiza kabisa, yeye akaachana na swala la kwamba yeye ni mtangazaji, akaweka kando utaifa ukavaa.
Kitaaluma ile haitakiwi.
Mechi ya Misri
Ni sawa tu hapa Taifa hapa kuna mwandishi anaonekanaga mpiga picha. Yanga ikifunga naye anakimbia na Yanga anashangilia goli. Anasahau kuchukua kamera kuwapiga
Lakini national team sasa.
Yaani nakupa mfano yani kwamba unatakiwa uweze kudifferentiate kati ya uzalendo wako na kazi.
Au yani mapenzi binafsi na kazi yake.
Unaona? National team hata mimi mwenyewe ningeenda kule ningependa Stars iendelee.
Mimi nasema kitu kimoja, mimi nimekukubalieni wote kusema kwamba ethics zenu za uandishi Zinakataza.
Zinazuiza, zinakataza.
Nimekueleweni vizuri tu kwamba ni lazima ujitahidi uweze kucomply inapotokea vitu kama vile. Lakini wote nyinyi mliangalia mechi ya Morocco
Mimi niliangalia.
Jana nimeangalia kidogo sana.
Na Benin.
Ni mechi ambayo hata nyinyi mimi nakwambia ningekupimeni nikuvisheni ngozi ya yule dada alafu muwe wa Morocco, lazima ungelia na ungesahau kufanya kazi.
Tunachosema ni kwamba kama angekuwa hii inauma kama yule alikuja kumpiga picha mtoto kule Ethiopia analiwa na nani, anamalizikiwa kuliwa na nani na tai.
Tunarudi pale pale.
Hii Na akapiga picha.
Mtu anapiga picha.
Yule jamaa akaonekana mwisho wa siku hana ile hali ya utu.
Akaonekana sio binadamu kabisa.
Lakini aliokoa maisha ya watu wengi sana ambao wangeweza kuja kudonolewa na nani na ndege kama alivyodonolewa yule mtoto. Matokeo yake yule mwandishi sasa, jinsi approach iliyofanya vyombo vya habari wanamponda, wanasema ukuokoa, ukufanya nini, mwisho wa siku yule bwana, of course misaada ilienda, mwisho wa siku alibidi ajiue kwa sababu ya hizo frustration.
Misaada ikaenda. Yeah.
Lakini of course swala la humanity ndo linakuja pale. Mfano kama huyu dada angeendelea na kazi yake, baadaye aende kusikitika huko nyumbani au hotelini. Sasa yule mfano kama yule kama mwandishi kweli unakuta mtu anakufa hapo, piga picha kweli. Hii ni tatizo ambalo linakuwa mara nyingi, unalipiga tatizo, unalipiga picha ili kuhabarisha watu, lakini kama una hiyo nafasi ya kuokoa, basi unaweka sasa kamera yako pembeni, unamuokoa yule mtu asife. Hiyo ni sahihi, lakini sio umwache of course hivyo kibinadamu.
Okay, hebu tujaribu
Bwana, siku nihudhurie darasa lenu basi la uandishi.
Sawa, mimi nafikiri kuna pointi moja nilikuwa naomba nataka kuchangia.
Jabiri. Jabiri tumalize na hii.
Ngoda
Anataka kuchangia.
Unataka kuchangia nini yani Bumbuli?
kidogo tu kwenye masuala ya tulikuwa tunazungumzia masuala ya uwazi, ile nani kwenye vitu ambavyo vina public interest.
Bado upo huko.
Na nataka nizungumzie kidogo. Yanga walifanya kampeni ya kuchangisha pesa. Sawa. Kutoka kwa wanachama wao, mashabiki wao na kila kitu. Wakafanya tamasha lao la kubwa kuliko pale Diamond Jubilee. Walivyomaliza wametoa taarifa ya kurasa 6. Inaeleza kila kitu, michango, wakaiweka, wakaisambaza kwenye mitandao ya kijamii, kila mwanachama aipate. Wakasambaza kwa waandishi wa habari. Kuna watu wakalalamika, sasa Yanga wamefanya hivi. Ule ndo wazi, ile ni michango ya wananchi, ile ina public interest, ile wanachama wasije wakasema tumechanga sana afu tumepigwa. Unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo, kitu kikiwa na public interest weka wazi.
Weka wazi. Sio public tu, sio masuala tu ya mikataba labda hivyo. Mfano tuliambiwa vizuri kwamba mwekezaji kaeka kiasi fulani. Basi ilikuwa ni high time ya Simba kutoa tangazo au kuhabarisha watu kwamba hii hela itakuja kwa awamu hii, hivi hivi na hivi.
Last huko tusirudi.
Tumetoka.
Huko tusirudi.
Alafu tukiendelea tu
Okay.
Tumeshaondoka. Last tumeshaondoka huko.
kidogo ni achilia mbali hiyo
Basi mheshimu tu bana.
Last tumeshaondoka. Sasa sikiliza, kwa sababu bado nataka kuzungumza, kuendelea kuzungumza, nakupa nani ya kusoma hiki kichwa cha habari kilichokuwepo hapa, fundo tumalize nacho kipindi.
Simba hii kuvunja ndoa za wengi.
Haya, mnasemaje kichwa cha habari hiki?
Ni kichwa cha habari kizuri cha kuvutia. Na haraka haraka sijasoma hiyo story, lakini kinachonijia akilini kwa uzoefu wangu ni kwamba watu wataenda viwanjani kwenda kuangalia mambo ya Simba.
Kondoo zitakufa.
Sasa sijui ndoa zitakufa vipi.
Eh bwana, Faustine unasemaje kichwa cha habari hiki?
Actually ni kichwa cha habari cha kumvuta mtu. Wewe Jabiri ukipita kwenye vendors wanauza magazeti ukisoma tu Simba hii kuvunja ndoa za wengi. Vipi wataenda nyumbani? Lazima utachukua gazeti uanze kuangalia anazungumzia nini, utasoma. Umenunua gazeti hapa.
Labda unaweza ukafikiri kwamba wachezaji wa Simba watakuwa wazinzi sana, watachukua wake za watu.
Au wachezaji labda
Wataiba wake za watu.
Kwa hiyo wanachofanya
Yote anafikiri
Of course ya kwanza mtu ataanza hilo anavyosema sana.
wahariri ni
Hiyo ni
Lakini
exact.
approach ni inavutia sana.
Kwa hiyo
mpaka akisoma story ndani. Hebu tusomee story kidogo ndani. Tusomee story kidogo ndani.
tunaenda kibiashara zaidi.
Ndani anasemaje?
Okay. Wanasema msimu mpya na uanze hata kesho, ndio hivyo. Ndivyo watu wa Simba wanavyotamani kutokana na kile wanachoamini usajili bab kubwa uliofanywa na viongozi wao. Nikija huku kati ya wachezaji wanaowapa wazimu Simba wakitamani kuwaona wakifanya vitu vyao dimbani ni Ibrahim Ajib alitokea Yanga, Francis Kahata Gor Mahia na Gadiel Michael Yanga anadaiwa kumalizana na wekundu wa Msimbazi hao, japo bado dili hilo halijaeleweka.
wa Brazil. Tushaelewa. Kwa hiyo hapo usajili wa kutisha ndio wa wale wa Brazil na nini.
Sema tu
Ndo anataka natafuta connection ya ndoa za watu kuvunjika, ya kwangu pia sije nikawa yuko mashakani.
sasa ndo problem sasa.
Una haja kwenda pale ngoda.
Mimi pia nina ndoa shi wangu.
Usiendelee tena.
Hii
Usiendelee,
Usiendelee tena.
swala zito hili.
ngoja nikwambie. Hiyo headline imevuta watu. Kweli kabisa, kila mtu asana atapita paka atanunua, lakini walichokosea wahusika kwenye paragraph ya kwanza au ya pili
Wanakuta kitu tofauti ndani.
Haina connection.
ilikuwa lazima waoanishe hiyo
Kwa kuna connection hiyo.
Na mara nyingi tumekuwa tunazungumza.
Baada ya lead tu, yani baada tu ya ile lead.
headlines na hizo pale ya kwanza tu ndoa ndio inaonekana hapo.
Neno ndoa liwepo kwenye hizo paragraph.
Na ndio taaluma inavyosema.
Ndio taaluma inavyosema.
Ndio.
Yaani ndio msaafu wetu.
Kwa hiyo hapo kidogo ameteleza.
Kwa hiyo sisi hapo wanacheza na maneno, lakini na tumelisema mara nyingi sana hilo.
Yaani
Unaona?
Lakini mimi naona yani kwa nani alikuwa nayo Elastic, of course ali anticipate tu yeye, kwa alijaribu kukisia tu kwamba huenda ikawa ni hivi. Ilikuwa nani nzuri tu. Yaani ni engo nzuri kama kweli unataka kuweka connection na hicho kitu. Elastic ilikuwa ni nzuri kwamba watu watakwenda sana uwanjani na mwisho wa siku kuna watu ambao bwana usiende uwanjani bwana, sitaki, mimi naenda.
Mimi hiyo ni mimi nachokiona. Lakini wengi hawezi kukiona hiki kwa sababu ya uzoefu wangu kwenye masuala ya uandishi wa habari. Lakini jinsi anavyosema Faustin, mfano hiyo ndoa, unajua ndoa, ukitaja ndoa ni kitu kikubwa sana. Watu watataka kujua hiyo ndoa itavunjikaje, vunjikaje, hii Simba itavunjaje, vunjaje ndoa.
Ili kila mtu alinde ya kwake.
Walikuwa wanatakiwa kuaddress kwenye para ya kwanza, ya pili, basi ikichelewa sana ya tatu. Au anaanza na hiyo hiyo ndoa zitavunjika kwa kikosi hiki hivi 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 hivi. Kwa nini ndoa ivunjike? Na ni aina gani? Angesema labda watu watakesha viwanjani, au kama Simba yani para angeandika hapo kama Simba itacheza mechi zake usiku, ndoa nyingi zitavunjika kwa sababu watu watashinda viwanjani kushangilia matokeo mazuri na nini, vitu kama hivyo.
Ameshindwa kuoanisha hapo headline na
Kikosi unajua wakati mwingine mimi nasema sasa hivi itabidi wahariri tujipange vizuri kufanya, waandishi wetu wafanye analysis za kutosha za hivi vikosi. Unajua tunaweza tukawa tunawadanganya sana sana wasomaji.
Lakini sasa nyinyi mnasema biashara.
Kikosi cha Ndo maana nasema. Si ndio nasema?
Business oriented sasa.
Yes. Lakini fanya biashara usiwe muongo, lakini kama usema hii soda ni tamu, hii ina ladha ya sukari, ukiweka ikiwa chachu watu hawatakunywa. Bora useme ina uchachu. Unajua ukiwa mkweli.
Kuna kitu nataka nikiweke hapo kwamba sometimes tukubali, sometimes na sisi kama wanahabari tunajisahau au Tunapotoka.
Tunapitiliza kwenye mapenzi.
Juzi kuna mwandishi mmoja hivi, sio mbaya ukimtaja, anaitwa Ali Kamwe. Aliposti gazeti fulani. Aliposti gazeti fulani, aliposti
Front page.
Front page. Ikaandika vitu fulani ambavyo lile gazeti liliamini vinaenda kutokea. Lakini yule mwandishi akaandika katika hizo habari zote zilizoandikwa hapo, ukweli ni tarehe na tangazo la biashara ambalo lipo. Kwamba vile vyote ambavyo vilikuwepo hakuna hata kimoja kilichotokea.
Cha kweli.
Ni kweli. Na hiyo aliyoposti Ali Kamwe, kwa sababu tuli debate. Mimi Ali Kamwe ni rafiki yangu, ni kama mdogo wangu. Kwa hiyo kuna kipindi tuli debate, tulichukua hivyo hivyo magazeti tukaangalia sasa, msimu umepita, yani siku ngapi zimepita na usajili umefungwa. Usajili ule uliopita. Hizi story hizi zilikuwa front page.
Mbona
Zili happen? Hazikutokea. Alafu hizo hizo story tulidebate wakati tukiwa newsroom, tukabishana. Watu wakazishikia bango, watu wengine wakakaa kimya. Umeelewa? Lakini haziku happen. Hizi mtu akichukua haya magazeti akaanza kufanya reference, anatuonaje waandishi? Na jina lako ndo limekaa pale na Hassani Bumbuli. Anakuonaje? Unajua tuna debate ili sio kwa nia mbaya, kwa nia ya kwamba tujijenge.
Kwamba mjenge, kwamba vitu
Hii juzi aliweka, mimi nikasoma nikacheka, afu nikasema wakati mwingine natafakari nasema hii taaluma yangu tunakwenda wapi? Kwa sababu zile ingekuwa prediction, zile headline zote zingekuwa zina kwenye mfumo wa prediction.
Gossip tunasema.
Wa utabiri isingeleta shida. Lakini zile headline zilikuwa ni conclusive headline, zinasema hili jambo is done, limetokea, Limefanyika.
Accurately.
Yaani hili jambo ndio lilivyo, ndio headline zile. Sasa wakati mle ukisoma zile headline unasema anyway, ni mbaya sana.
Ila Hassani, Hassani, usiwalaumu waandishi wale wanaenda kuandika story. Walaumu wahariri.
Kuna mimi
Tunajilaumu
Bumbuli,
Ukishamwambia
Bumbuli na Elastic. Kuna story niliiona humu. Niliiona kuna story moja humu, nadhani itakuwa kama kwenye sio bingwa ni champion. Niliona ya Gadiel Michael kuikacha Simba na kwenda Afrika Kusini.
Kuikacha Yanga.
No, tayari kinaeleweka sasa hivi kwamba anakwenda Simba. Watu wanavyojua kwamba sasa hivi Gadiel amesha saini Simba. Lakini kuna story ambayo iliandikwa Bidvest Wits.
Walisema anaenda Afrika Kusini, Bidvest.
Ehe, kwamba na kitu ambacho kilinishtua kingine ni kwamba nimekuta kuna quotation. Yaani amenukuliwa mule Gadiel akisema hivyo kwamba katika jinsi anavyofahamu maisha ya Simba na Yanga, ukiondoka timu moja timu nyingine huwezi kwenda kucheza vizuri, kwa hiyo ni bora aende nje. Nukuu ya Gadiel Michael Kamagi humo ndani ya hiyo story. Sasa nikawa najiuliza kwamba kama source, yani chanzo cha hiyo habari ni Gadiel mwenyewe.
Na kuna
Sasa hizi story nyingine hizi.
Ngoja nikwambie kuna kitu kimoja ambacho nadhani inabidi kiwe kinafanyika.
Kwa kuwajengea namna ya, hata namna ya yani maafisa habari wafanye kazi hata ya kuwajengea namna ya kuzungumza waandishi wa namna ya kuzungumza vyombo vya habari. Kwa sababu mwandishi anaweza tu akaamua kuongopa, yani mtangazaji nani eti mtangazaji, mchezaji anaweza akaamua tu kuongopa lakini asijue consequences zilizoko mbele. Sawa? Asijue. Akaamua tu kuongopa. Kuna mchezaji mmoja aliongopa, akamwongopea mdada mmoja, bwana mimi sina mkataba na hii klabu sijui nini na nini na nini. Yule dada akaandika. Asubuhi mimi nimesoma nikamwambia wewe, huyu jamaa ana mkataba unaendelea na uliongezeka mwaka jana, tena uliongezeka kwa miaka mitatu. Nikamwambia ama hajui kusoma, huo mkataba ni wa Kiingereza, mwambie akupe huo mkataba. Mwambie kopi ya huo mkataba usome. Yule alivyoenda kupata ile kopi ya mkataba, akasema bwana jamaa kweli. Nikamwambia sasa hivi yeye hajasoma au alikuwa anaangalia hela atakayolipwa?
No. Haya, umekuwa ni mjadala mzuri sana katika kipindi cha Kurasa za Mwisho leo hii tukiangalia mambo kadha wa kadha ambayo yameandikwa, lakini pia kuna ambayo hayajaandikwa lakini watu walitamani yaandikwe ama yaliandikwa lakini hayakuandikwa kama jinsi ambavyo watu wangetamani yaandikwe hivyo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, shukran kwa wote ambao wameshiriki kuandaa Kurasa za Mwisho kwa siku hii ya leo, lakini pia shukran kwa wageni wangu leo hii Faustin Lastek Bumbuli pamoja na Jabir, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa Kurasa za Mwisho kwa siku hii ya leo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, uwe na asubuhi njema.